Niko na Mary Michael, mwigizaji wa filamu za Bongo Movie na mambo kadha wa kadha ya kuzungumza naye, na kushukuru sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Hapa ni kwenye event ya birthday ya mtoto wa mchekeshaji Mr. Mwanya. Mary, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Unaendeleaje?
Sijambo.
Mara mwisho tulichapa interview kule kwenye harusi ya ilikuwa ya nani, ya Madirisha. Interview kaondoka kwelikweli, watu wakawa wamependa namna unavyoonekana, wakakusifia na nini. Always wao wanakusifia sana vijana kwenye mitandao kwamba we ni mzuri.
Wana uangalifu tu.
Wewe si mzuri lakini.
Hamna, kawaida. Hamna mtu mbaya duniani.
Okay.
Yes.
Lakini wewe wanasema mzuri sana, mrembo.
Kama wanaona hivyo, asante.
Okay.
Yeah.
Leo umeona uwezi kulala uje kusupport Mr. Mwanya. Mwanya ni nani yako?
Mwanya ni mwanangu sana. Muda mrefu, pia mke wake ni rafiki yangu, tunaongea yani almost kila siku lazima tunazungumza. Kwa hiyo ni familia yangu.
Okay. Unajua kabla sijafanya interview na wewe nimefanya na Aziza, eh? Na Aziza ni rafiki yako damu damu sana. Amekupigia hadi maombi hapa. Sasa hujajua amekuombea nini.
Piga maombi ya nini kama sio ndoa?
Kumbe unajua. Na umesema kwamba Mwanya pia ni rafiki yako na hata mke wake pia ni rafiki yako. Lakini vile vile Aziza ametusanua hapa kwa mara ya kwanza kwamba tayari yeye ni mke wa mtu na wewe ni rafiki yake sana. Mary, unafeli wapi kwamba marafiki zako wote ni wake za watu? Why not wewe?
Sifeli popote jamani, swala la yani hata Aziza ameolewa kwa sababu alitaka ndoa, alitaka ndoa na ndoa ikamfuata. Kwa hiyo ni wakati sahihi kwake. Lakini mimi labda sijaitaka ndoa au naitaka alafu bado haijaja. Kwa hiyo yani vyote vinaweza vikawa ni ukweli hapo. Kwa hiyo siwezi kusema sana, alafu pia sio kitu kinachonipa stress kwamba nataka kuolewa, nataka kuolewa. Hapana. Ikija sawa, isipokuja pia sawa.
Nakumbuka siku ile ya harusi ya Madirisha nilikuuliza swali lile kwamba una plan vipi kuhusu kuolewa, ukasema mimi sijui mipango ya boyfriend wangu kama yeye anawaza nini, kwa sababu siwezi kumuomba nioe. Leo unasema hivyo hivyo kwamba wewe hutaki kuitafuta ndoa, bali ndoa ndo inatakiwa ikufuate wewe. Hapa Aziza ametoa onyo hapa kwa boyfriend wako, akamwambia kwamba aache kuendelea kukuchezea, akuoe, hataki anavyoendelea kukuchezea.
Aziza ni
Ni kweli kwamba boyfriend wako unahisi anakuchezea mpaka kufika sasa?
Yupi?
Mpenzi wako uliye naye?
Jamani, jamani acheni. Alafu mimi waga ndoa siipi kipaumbele kwa sababu na hii yani iende kwa wasichana wote ambao wataisikia.
Yes.
Yaani ndoa yani haijaumbwa kitu cha lazima kwa mwanamke. Ndio maana wanawake tuko wengi sana kuliko wanaume. Hata kwenye kitabu chetu cha Kikristo imeandika hivi, Mungu atampa mwanaume msaidizi. Msaidizi mimi yani msaidizi anatafutwa. Kwa hiyo mwanaume atakapoona kwamba si vyema nikae peke yangu nahitaji mke, ataenda kuoa. Na pia hata usipokuwa wewe akiwa ni mwingine it's very okay. Ndio maana hakuna dhambi kwamba eti usipoolewa unaenda motoni. Hiyo kitu haipo. Ila tu society imetengeneza huo mfumo kwamba usipoolewa unapigiwa makelele sio nini. Hizo ni vitu vimetengenezwa na watu, lakini kiuhalisia ni kwamba ikitokea ukikosa hiyo bahati it's so very okay. Yeah.
Kwa hiyo tuweke kwamba wewe sasa hivi hujaolewa kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko tayari kukuoa. Akitokea kijana ambaye yuko serious kwamba anasema Mary ni mwanamke ambaye huwa namcrush siku zote na nampenda kutoka moyoni mwangu na nina pesa, nataka kumwekea mahari ni muoe officially, utakuwa tayari au vipi?
Wanaotaka kunioa sio kwamba hawajitokezi, nitakuwa mnafiki. Wanakuwepo wengi, lakini unaweza kukuta kwamba anayetaka kunioa labda hajatimiza kile, nikisema kigezo nitaonekana si nachagua, lakini ni deep down una zile kwamba mimi mume wangu at least ikiwa hivi ndani ya nyumba hatutoshindwana. Ikiwa hivi ndani ya nyumba mengine naweza kuvumilia. Kwa hiyo labda tunakosa kuongea lugha moja kwenye mahusiano, ndio maana hatufikii huko.
Mary, una mahusiano? Unayo? Uliye naye kwenye mahusiano mpaka sasa unahisi wewe anafaa kuwa mume wako?
Yeah, mimi kila mtu naikuwa naye kwenye mahusiano nakuwa na mtu ambaye najua kabisa end of the day akinioa ni sawa, lakini sasa katikati pale ndio vitu vinatokea, tunakuja tunaachana.
Okay. Unaamini kwamba mpenzi wako anaamini kwamba wewe ni mwanamke ambaye unafaa kuwa mke wake?
Hapo sijui ndugu yangu kwa kweli, kwa sababu wanaume wenyewe mna siri sana. Afu ni waongo sana. Kwa hiyo hapo yani siwezi kujua. Siwezi.
Hujawahi kuiweka hii mada mezani kwamba bwana, sikiliza, mimi na wewe tumedate sasa ni muda kadhaa. Mimi ni mtoto wa kike. What do you plan?
Sijawahi wala sitowahi.
Mwanaume akiona mke huyu atakuoa. Na mimi nikiona niko tayari nitamwambia yes.
Wale wanaosema sasa kwamba kuwa na mwanaume kwenye mahusiano without ndoa unachezewa, wewe hii kauli unaichukuliaje? Kwamba Mary, una uhakika kwamba sasa hivi ulivyo kwenye mahusiano bila kufikiria ndoa, ni kweli kwamba unachezewa na mwanaume au mnachezeana?
Tunachezeana. Ni kweli, ndio maana mimi hujui kuna na post mahusiano kwa sababu kwangu mimi naona kama nitakuwa nakosea hata heshima wazazi wangu au wadogo zangu, kwa sababu wanaona kwa huyu ndo anamkula dada. Yani hapo hajamuoa. Kwa hiyo yani kwangu ndio ni dhambi, lakini ndio hivyo, tutafanyaje jamani?
Umesema kuna wengi wanakuja na proposal ya kukuoa, si ndio?
Yes.
Wengi wanakuja.
Yes.
Nini ambacho kinakwamisha?
Yani tunakuwa hatuongei lugha moja, yani sio watu ambao tunaweza tukaongea lugha moja. Yani unaona kabisa mimi kweli moyo wangu huu hivi vitu hivi siwezi kuchukua. Yani hii tabia hii mimi sitoivumilia. Yani huyu anavyofanya hivi mimi sitoviweza. Yani vitu kama hivyo tu vinatokea. Au unaweza kukuta mtu mwingine unaona kabisa yuko perfect amenyooka, lakini hayuko tayari kuoa kwa huo wakati.
Okay.
Kwa hiyo yani ni mpishano tu, lakini mimi bado ni mdogo. Kwa hiyo yani wala hata siwazi sana. Yeah.
Sitakuwa nimekosea kama nitasema Mary anachagua aina ya wanaume wa kuwa nao.
Of course, hata mwanaume anachagua mwanamke wa kuwa naye. Mwanaume anakuja kunitongoza mimi, amewaacha wanawake wengine, sikachagua. Kwa hiyo mimi siruhusiwi kuchagua. Tabia mbaya.
Unaposema kwamba unachagua, ina maana una criteria, una vigezo ambavyo unaangalia. So Mary, wewe unaangalia vigezo gani unapoenda kuchagua mwanaume wa kuwa mwenza wako?
Siwezi kusema, najua mwenyewe siwezi kusema. Kwa sababu watu wana pretend, watu wana fake. Alafu naweza nikasema naangalia vigezo hivi na hivi, lakini Mungu tu hiyo siku amepanga huyu ndo mumeo. Ukashangaa tu namkubalia mtu ambaye hana hata hivyo vigezo. Yaani maisha tu yapo hivyo. Lakini siwezi kusema.
Unaweza kuolewa na mwanaume ambaye ni mlevi?
Naweza.
Okay.
Naweza kuolewa na mwanaume ambaye ni mlevi. Kama kwa sababu nimeshawahi kudate na mwanaume ambaye ni mlevi. Na anatoka, anaondoka, anarudi, yani naenda kwake, alafu anaenda club, anarudi namfungulia kwake, namsubiri. Kwa hiyo yani kama nimeweza kudate na mtu huyo zaidi ya mwaka, na of course na uwezo wa kuolewa na mwanaume ambaye ni mlevi. Ila tu ulevi unaambatana na vitu vingi. Unaweza kukuta mtu ni mlevi anakupiga, hiyo sasa ndo mbaya. Mtu ni mlevi anakufanyia vitu vya kukudhalilisha, hiyo sasa ndo mbaya. Ila kama unalewa kwa starehe zako babu huko, utajua mwenyewe.
Okay. Mary Michael hawezi kuolewa na mwanaume ambaye ana tabia gani ambayo hiyo, yani hata iweje hawezi kukubali?
Mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu. Mwanaume ambaye anaishi kama wale tunaishi mara moja tu, yani duniani tukifa ndo tumekufa, kwa hiyo tufanye kila kitu. Ai, yani hao watu wa hivyo afu ni wengi sana siku hizi. Hao wataishia tu kuwa washikaji zangu, lakini hata kudate hatuwezi. Watu wa hivyo.
Okay. Aziza anasema sasa hivi umekuwa ukimfanya kuwa mpweke na urafiki wenu haukai tena kwenye nafasi ile mliokuwa huko mwanzoni, kwa sababu sasa hivi wewe ukimtaka labda inaonekana huna company, kwamba ukimwambia bwana Aziza nataka twende sehemu fulani, mume wake anauliza sasa unaenda naye kivipi? Kwa sababu Mary hana mtu. Kwa hiyo anatamani ili match lazima na wewe uwe kapo, kwamba mkitoka Aziza anamwambia baby, Mary kaniambia yeye na baby yake wanaenda kwa Slay pale Miogo, kwa hiyo naomba na wewe twende, kaniomba hivyo. Hivi huoni kama urafiki wako kuna namna unamtia rafiki yako kwenye hali mbaya katika mahusiano yake kisa wewe kukosa ndoa?
Hapana, yani labda tu niseme ukweli ni kwamba mimi kwanza sio mtu wa kutoka na boyfriend wangu kuambatana na watu, cha kwanza. Cha pili, hata kama ingekuwa ni hivyo ni kwamba tu Aziza amejivutia upande wake. Lakini ukweli ni kwamba Aziza hatoki, haendi kokote, yuko busy na baby wake na mume wake. Hatoki, haendi kokote. Kwa sababu kuna muda mnasema mtoke tu kama girls, yani mimi na yeye tutoke twende sehemu kama tu wasichana.
Yes.
Atakasirika mume wangu. Basi naambia basi tulie. Na mimi sitaki aachike. Naambia basi tulia, usimuuzi mume wako hivyo. Lakini yani kiufupi ni kwamba yani ni hata yeye ndo hataki kutoka. Sio mimi.
Tangu ameolewa umemtembelea kwake mara ngapi?
Mara nyingi tu, hata juzi nilikuwepo kwake. Yani maisha yetu hayajabadilika, yako vile vile.
Shemeji yako ni mtu wa hali gani?
Mpole sana. Sana sana sana. Mpole kuliko Aziza.
Nasikia na sasampa.
Of course. Yeah.
Kumbe hata wewe ulimshauri Aziza ukasema Aziza wewe kwa uzuri wako wewe usiolewe na mpumbavu.
Hapana, ndoa huwezi kushauri. Aziza amedate na watu wangapi wana hela, lakini ni mwisho siku tu ni kwamba moyo wake na ule umeridhiana, ndio maana wameoana.
Wewe ni mpole sana. Wewe sio mpole.
Mimi sio mpole wala sio mkorofi. Yaani mimi ni mchangamfu.
Okay. Unaye date naye ni msanii mwenzio? Unaye date naye ni msanii mwenzio?
Kwa nini unaniuliza hivyo? Kama ni msanii mwenzangu, nataka utupe collab.
Natamani tujue tu.
Ni mtu tu. Ni mtu.
Okay, ila unampenda.
Yes.
Unatamani awe mume wako.
Ikitokea nzuri, nzuri.
Kwa sasa hivi kwenye tasnia yenu, kwenye sanaa yenu, ni kipi ambacho unaona kinakukera wakati mwingine kinakufanya kama unataka kukata tamaa ya kuendelea na mitikasi?
Kiukweli sasa hivi hamna. Hamna chochote kinaweza kunirudisha nyuma. Labda tu mimi mwenyewe tu niamke siku hiyo na mawenge yangu, lakini hakipo. Hakuna.
Lakini ile spidi ya zamani mbona kama hatukuoni nayo sasa hivi? Content.
Nilikuwa busy, niko busy, kuna vitu nilikuwa nafanya nyumbani, kwa hiyo ndo maana. Lakini mwendo ni ule ule.
Okay. Okay, neno moja labda kwa mabinti wenzio ambao wanakutazama ungependa kuwaambia nini?
Nawapenda sana wasichana, tupendane, wasichana tupendane, wasichana tupendane. Yaani hicho ndo naweza kusisitiza kwa sababu yani mtu anaweza kana kuchukia yani bila sababu, hujafanya chochote, huna chochote. Saa nyingine hata yeye ana vitu vingi kukuzidi, lakini mtu tu anaamua tu kukuchukia. Kwa hiyo ningependa kusema tu wasichana tupendane, alafu tunakufa mara moja. Yani juzi nimepata ajali kama wiki 3 au 2 zilizopita.
Pole.
Nimepata ajali kubwa lakini nimepata majeraha madogo. Nikaamini kweli Mungu yupo, alafu tunatembea na yani kifo hivi. Kwa hiyo yani tupendane tu yani, tupendane. Yani mtu hata kama amekukwaza wewe piga magoti mwambie Mungu yani niondolee yani chuki. Yani Mungu atuondolee chuki, tupendane, tuishi tu.
Sawa. Kwa kumalizia, najua hujaolewa lakini unaweza kumshauri kitu Aziza kuelekea ndoa yake hii. Una lipi la kumwambia kama rafiki yake?
Nampenda sana, natamani iwe ndoa yake ya kwanza na ya mwisho. Sitamani yani mambo si ya waachane au nini. Aziza apunguze nini, kwa sababu Aziza ni mkali kuliko mwanaume, yani tabia zao.
Yes.
Kwa hiyo yani awe tu kama atulie kwenye ndoa yake, sitamani aachike. Yani natamani ndoa yake ya kwanza na ya mwisho, kwa sababu amefunga midomo watu wengi.
Kweli.
Watu wengi yani wanashtuka. Sasa jamani, hapana. Yani watu wanasubiri hadi hiyo siku ya sherehe ndio waone kwamba kweli bwana harusi kwanza atakuja. Kuna wengine wanasema bwana harusi hatakuja.
Hatakuja. Hivi kwa nini watu wengi hawaamini?
Yani ndio hivyo, yani ndio hivyo, yani sijui kwa nini, lakini mimi namwombea Mwenyezi Mungu amlindie ndoa yake.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante pia.
Asante.